Mimi kwa jina naitwa Donald Ilukaga Mwaisango, almaarufu kwa jina la Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Kyela. Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kunitembelea ofisini kwangu. Ninajisikia faraja kama vyombo muhimu vya kwenu vinapohitaji kujua nini kinachoendelea kwenye jamii, kwenye siasa, kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapata faraja kubwa katika kipindi ambacho siasa zimeminywa, demokrasia imeminywa, uhuru wa kujieleza umewekwa kwa pani. Kwa hiyo tunapopata hizi social media tunafurahi kuona kwamba kuna njia nyingine ya kufikisha ujumbe na watu wakaelewa kama CHADEMA wilaya ya Kyela tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo ninachoweza tu kusema kwamba kama wilaya ya Kyela, kwa maana ya huu mkakati mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kuelekea usajili mpya wa kutumia kadi za elektroniki, mpango wa kidigitali, imekuwa ni mpango mahususi na ambao sehemu kubwa tunaendesha chama chetu naweza kusema kisasa, kwa kuhakikisha tunapata wanachama walio na uchungu na chama chao. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na zoezi hilo, viongozi wetu wamefika, amefika kiongozi wetu naibu katibu mkuu Bara Kigaila, tumekaa naye, tumepata elimu hiyo. Amekuja safari nyingine mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama taifa, ndugu John Mrema amefika Kyela, kahimiza hilo. Amekuja naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, kaja kwa msisitizo mkubwa kujisajili wanachama wote katika mfumo wa kidijitali. Na hii inatusaidia kuwajua zaidi wanachama wetu tutakao kwenda nao 2025. Hii inatuhakikishia kwamba wanachama wanaosajiliwa kwa kasi kubwa, tangia wamefika viongozi hao kumekuwa na kasi kubwa ya usajili, na tunaomba waendelee kujitokeza. Hawa ndio jeshi ambalo tunaenda nalo kwenye vita kubwa ya kudai katiba mpya itakayotupeleka kwenye uchaguzi mkuu. Vinginevyo, kama walivyozungumza viongozi wetu taifa kwamba hatuwezi kushiriki uchaguzi wa aina yoyote katika taifa hili kwa kupitia katiba inayoruhusu mfumo mbaya wa kukosa matokeo halali. Hivyo hatuwezi kushiriki jambo ambalo kila Mtanzania linamuumiza. Kwa hiyo hatuwezi CHADEMA kuwa chambo ya kuwaumiza Watanzania kuingia kwenye uchaguzi haramu. Sisi tunaweza kusema hivyo kwa sababu ninashukuru kwamba mbegu aliyopanda mheshimiwa wetu, kiongozi wetu mkuu ambaye sasa hivi yuko ndani, Freeman Aikaeli Mbowe, kilichosababisha kuonekana kama muasi wa taifa hili, lakini akiwa mhanga aliyejitolea waziwazi kuwapigania Watanzania kwa haki ya kuitafuta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hivyo tuna kila sababu Watanzania wote, Wanakyela wote, uwe wa chama cha siasa, usiwe wa chama cha siasa, kuliunga mkono kwa maslahi mapana ya taifa letu, ili kila wazo la Mtanzania liwe sehemu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumelipima hilo na tukaliona hilo kwamba sasa ni wakati mwafaka. Ni nani, ni jeshi lipi litakalo kwenda mstari wa mbele kupambana na swala hili la kuidai katiba mpya na tume huru. Kwa hiyo wakaona mchakato wa kwanza ni kuanza kusajili wale wote mioyo yao ina utayari sasa wa kuona ni wakati thabiti kwamba hatuwezi kuwa na lugha mbili, ndimi mbili kwa wakati huu. Pamoja na kwamba kiongozi wetu yuko ndani anahimiza sana tulioko nje, iwe jua, iwe usiku, kiwe kiangazi, iwe mvua, tuwe na lugha moja ya katiba mpya. Katiba hii sio ya CHADEMA, katiba hii sio ya CUF, katiba hii sio ya ACT Wazalendo, katiba hii sio ya CCM. Katiba inayodaiwa kwa sasa ni ya Watanzania wote kwa maslahi ya taifa lao. Wanasema huwa tunajifunza kutokana na makosa. Kupitia katiba iliyopo ambayo ni ya mkoloni, imerithiwa na mkoloni mweusi, baada ya mkoloni mweupe amekuja kurithi mkoloni mweusi. Asingeweza kutamani anaondoa vitu ambavyo vilivyokuwa vinamlinda mkoloni viendelee kumlinda yeye, hawezi kuondoa. Kwa hiyo tumejifunza makosa hayo kwamba katika utawala wa nchi hii kutoka kwenye uhuru kuna makosa yalifanyika, kwa sababu nchi yoyote ambayo mmeamua kujitawala wenyewe, mnatakiwa vitu vilivyokuwa vinatumika na mlio wadai uhuru visiendelee kutumika ambavyo havina maslahi kwenu. Kwa hiyo tumejikuta tumeendelea navyo mpaka leo, vimeendelea kutuumiza. Havimuumizi mwana CHADEMA peke yake, havimuumizi mwana CUF peke yake, wala mwana ACT Wazalendo, wala mwana CCM peke yake, vinaumiza Watanzania wote. Na kama tuna machungu na taifa letu, hatuna ndimi mbili za unafiki, bali tunajali utaifa na uzalendo wa taifa letu. Tunapaswa kuwa kitu kimoja, na hili si kwa wanasiasa peke yao, wala sio kwa wasio wanasiasa, wala sio kwa watawala, wala sio kwa wachungaji peke yao, maaskofu na mashehe, bali kwa anayeitwa Mtanzania. Wote hawa wanapaswa kuwa na sauti moja. Na haya ndiyo yameonekana sasa dhahiri kwa taifa letu. Leo kumetokea mikanganyiko mingi mingi kabisa ambayo watu wanajiuliza, hivi hili linakueje? Mimi wakati mwingine naweza kujiuliza kwamba wala kulikuwa hakuna sababu ya watu tunabishana, tunapigishana kelele, tunatafutana kuona ubora wa nani na nani, udhaifu wa nani na nani, bali katiba iwe dira ya kutuonyesha udhaifu wa mtu na uimara wa mtu, ambao ili kugundua uimara wake na udhaifu wake hautatokana na mawazo yetu ya kufikiri tu umelala unasema fulani dhaifu, bali itatokana na katiba. Anapokwenda tofauti na katiba, tunaogundua huyu mtu udhaifu wake. Aidha, anapokwenda vizuri na katiba, tunagundua uimara wake. Kwa hiyo katiba iwe ni mwongozo. Leo ndugu zangu, unagundua yani kila kukicha, kila kiongozi ana tamko lake. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, halafu taifa linakosa mwelekeo. Nimeona hata wana CCM nimewaona, imefika mahala kila mmoja na lugha yake, wana ndimi mbili, wana ndimi tofauti tofauti, na hii kwa sababu tu wote hatuifuati katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na elimu hii imekosekana sana. Sasa umefika wakati, mimi naiona asubuhi njema, naiona asubuhi njema kwa taifa letu. Wanasema ni lazima mtajifunza endapo kutatokea jambo lolote zito kwa taifa lenu linalopelekea wote kuwa na mshtuko na mtikisiko na myumbo. Mwisho wa siku utasema hivi, lingekuwa katiba imekaa sawasawa kwa maslahi ya taifa letu, tungekuwa hivi hapa, tungesema lugha moja, tungesema hili hapana, hili sawasawa. Sasa hivi Kila mmoja anazungumza vyake. Ndio maana wanafika hatua kujiuzuru kwa spika wa bunge, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema, kwa sababu katiba iliyopo haijatuweka wazi wa Tanzania. Aidha iwe ni kwa bahati mbaya kuwekwa wazi au kwa makusudi. Na wakati mwingine mimi kama mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo naweza kusema haijawekwa wazi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makusudi ya dhati kabisa, kwamba sisi tunaokuwa madarakani, wao wanaokuwa madarakani hawawezi kutoa milango wazi watu wakajua kilichoko ndani, kwa hofu kwamba watakapokijua vizuri kitawafanya wengi kuelewa, kujua haki yao ya kikatiba, iwe ya kuhoji, iwe ya kushauri, iwe vile vile na ya kulaumu. Maana kulaumu lazima tulaumu. Tunapolaumu tunahoji, tunashauri, tunatoa mwelekeo. Lakini imefika mahala ukiwa mtu ambaye aidha yani kwa watawala huna sifa kwao, sio huna sifa kwenye katiba, huna sifa kwa mawazo yao, wazo lako jema hawako tayari kulifanyia kazi. Wako watu wametoa ushauri mwingi sana kwa taifa letu, wametoa maoni mengi sana kwa taifa letu, yamepuzwa. Na katika kupuzwa ndiko limekuja kuonekana ni ombwe la uongozi. Wakifikiri kufuata ushauri wa mtu fulani, basi maana yake sisi tumeshindwa kwenye masuala ya utawala wetu. Kwa hiyo mambo yamekuwa yanakienda kushoto kulia, yanayumbishwa, yamekuwa hivyo. Kwa hiyo nchi yetu sasa hivi, na ndio maana wanafika wengine wanasema nchi itakuwa itauzwa, itakuwa rehani, tunawasikia wao, wengine tunawasikia wabaya wa taifa hili ni hao wanaovaa nguo za kijani, tunasikia hayo yanatoka kwenye mihimili, sio kwa watu wa kawaida, yanatoka kwenye mihimili. Kwa hiyo yakitoka kwenye mihimili tunajifunza nini kwenye hayo? Kwa hiyo tunajifunza kwamba kuna shida. Katiba ya nchi yetu, aidha sisi wenyewe kuna mapungufu yanayopaswa mapungufu hayo yafanyiwe kazi. Kwa hiyo tunadai katiba sio kwa ujinga, tunadai katiba kwa kugundua kwamba yako mambo hayaendi sawa sawa. Kutoenda sawa sawa kunatuonyesha sasa ni lazima kama taifa tulio na nia njema na taifa letu tuwe kitu kimoja, tudai katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iletwe katiba mpya. Na katiba mpya tulishaitengeneza Watanzania, tulishaitengeneza, ipo, imewekwa kwa pani na bunge lililopata kutokea duniani kuwa la hovyo kabisa duniani, kukwepa kuyasikiliza mawazo ya waliowatuma kwenda bungeni. Ile katiba ya Warioba yalikuwa ni mawazo ya Watanzania wote ambayo waliyatoa yapelekwe yakashughulikiwe, yani manake yakasainiwe, yakaimarishwe, kwa maana yawe sehemu yarudi kuja kufanya kazi. Wakaona ni nani tena hawa, wakapuzwa Watanzania, ni nani tena wanaotoa mawazo haya? Sasa ndipo unapoona katiba iliyopo inaruhusu walioko kwenye mamlaka kupuuza mawazo ya Watanzania, yamepuzwa. Sasa yalipopuzwa, watu mnaweza mkaendelea kuishi, mnaishi kinyonge, na ndio maana tukaitwa wanyonge. Sasa watu wengine kuitwa wanyonge wakawa wanafurahia, ni kwa sababu ya kukosa elimu ile ya kikatiba, ambayo sehemu kubwa katiba imeruhusu watu kutoa maoni. Maanake inapokuruhusu ili watu walioko kwenye mamlaka wayafanyie kazi, lakini umo umo ndani kukiwa na vipengele vinavyopuuza mawazo ya watu wa kawaida. Kwa hiyo tumepelekea sasa kuona kuna wanaofaa ndani ya taifa na kuna wasiofaa ndani ya taifa. Kwa sababu leo kama ninyi mmekuja kwangu kuzungumza na mimi, mmenifuata, halafu mimi nikasema siwaelewi nyie, wala nitakuwa nakosea.
Lazima nimewaulize mmekuja kufanya nini? Kama leo mnaniuliza mnafikiri kiongozi mpaka sasa mustakabali wa chama chako, alafu mimi nishindwe kuelezea mustakabali wa chama changu, nitakuwa wa ajabu sana. Taifa lako nishindwe kuelezea mustakabali wa taifa langu, nitakuwa mtu wa ajabu sana. Mimi sitapenda nizungumzie ya kuchinja watu, kuchinja vichwa vya watu. Sitapenda kuzungumzia watu wawe na shida mahospitali. Sitapenda mimi nifurahie kuzungumzia watu wametengenezewa mikopo ya kuwamaliza, wanauza majumba, wanafanya nini, kuminywa biashara zao, watumishi wa serikali kuwa na hofu kwenye maofisi yao, yani vitu mbalimbali. Hapana, mimi nitapenda nizungumzie kutafuta unafuu wa maisha ya Watanzania. Nianze hata kuuliza kwa waliosoma, waliobobea, waliofanya nini, ili mawazo yao yawe na umuhimu kutuongoza kama taifa. Sasa tunapofika kupuza mawazo ya watu wa namna hiyo, matokeo yake taifa linabaki kuwa na mazingira yasiyoeleweka. Kwa hiyo ukiona muhimili huu unalia, muhimili huu unalia, muhimili ule unalia, jiulize mwenyewe, kwa nini wanalialia hawa? Kwa nini huyu anamnyoshea kidole mwenzake? Kwa nini huyu anamnyoshea kidole mwenzake? Wameshindwa kukutana, wameshindwa kukaa pamoja wakazungumza, ili wakatoka pamoja wakatuambia kuna nini, tukawaelewa. Lakini leo unakuta huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza. Shida ni katiba wa Tanzania. Mimi nasema ni katiba. Linalomhusu mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe, naweza nikasema jabali la kisiasa katika taifa letu la Tanzania. Mtu muhimu sana kwa taifa hili, mtu ambaye taifa hili na viongozi wake wangekuwa na maono mazuri na nia njema na taifa, ni vichwa ambavyo unaweza ukavitumia kama mataifa ya wenzetu ya nje. Mpinzani sio mpinzani tu kwamba wa namna gani, pale tunachopingana tunapingana maslahi ya taifa kuelekea kwenye neema ya wananchi wake, kwamba hili tunaliona haliko sahihi. Hili kwa mfano, huwezi kujivunia kuanzisha miradi mikubwa sana wananchi wako wakiwa kwenye shida kubwa sana, halafu hiyo miradi inawanyonya kupita kiwango, ili baadaye wawe muflisi, halafu miradi itakuwepo. Ni sawa na yani unalitumia shamba lako kwa kufikiri unaweka mbolea nyingi sana ili uje upate mazao mengi sana kwa wakati mmoja, lakini pindi shamba hilo wewe ambaye ulikuwa na uwezo akaingia ambaye hana uwezo wa kuweka mbolea, maana yake halina mazao tena, halitakuwa na mazao tena, kwa sababu asili yake imeshaiua. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na kama sisi kama CHADEMA, kuhusu swala la kiongozi wetu Aikael Mbowe, mimi naweza nikasema tuko vizuri kuliko wakati wote wa kulipigania taifa hili. Mbowe analipigania taifa kwa gharama ya damu na jasho lake akiwa ndani ya gereza, katika kesi iliyotengenezwa kumgharimu kiongozi wetu. Hatukati tamaa, kama na yeye ambavyo amesimama kutokata tamaa akiwa ndani ya gereza. Tunamwombea kama na yeye anavyotuombea tulioko nje. Tunasimama kwa ujasiri mkubwa kuliambia taifa hili tunahitaji kuingia kwenye maombi ya kina ya kumaanisha kwamba taifa hili halina dhambi, bali dhambi imesimama kwa mtu mmoja mmoja kwa akili yake ya kufikiri nikimtendea ubaya fulani basi mimi nitabaki kuwa salama. Lakini askari wetu na anayesimama kwenye taifa hili kutetea wote wanaoingizwa kwenye unyonge wa makusudi, basi sisi tunasema Mungu asimame na mheshimiwa wetu Aikael Mbowe. Mbowe yuko ndani. Mbowe tunajua alikuwa anapigania nini, taifa hili wanafahamu.
Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema ndicho kilichomgharimu, na mwanasiasa yeyote duniani anayesimama kwenye ukweli, walioko kwenye mamlaka hawawezi kumwombea neema, ni lazima watengeneze mazingira yoyote. Kama kuna mtu anajifunza vizuri, ajifunze kwa wanasiasa wengi waliopata kutetea haki za watu kwenye ulimwengu huu. Ukianzia Marekani, ukija Ulaya, ukija Afrika, ukienda Asia, ukienda Afrika Kusini, tunaye mtu wa mwisho kabisa hapa, Nelson Mandela. Marehemu huyo hayati Nelson Mandela, Mungu amrehemu aliko, alipigania taifa lile akiwa ndani ya gereza, lakini baadaye akaja kuwa rais wa taifa la Afrika Kusini. Halafu akatafuta maridhiano na wale wote waliopata kuwa wabaya kabisa duniani, wanatamani kuona damu za watu zinatembea barabarani, lakini Mandela alirudi kuzungumza nao, kutafuta maridhiano na kuwasamehe kwamba sasa tujenge taifa la uzalendo. Kwa hiyo hata sisi kama CHADEMA tunasema Mbowe siku moja atatoka kwenye taifa hili kuja kulijenga taifa hili, atatoka. Kwa hiyo hatutegemei Mbowe ataishia gerezani milele, atatoka na ataendelea kuwa mwenyekiti wetu kwa taifa letu, kwa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na ndio maana mpaka sasa kwa agizo lake kutoka ndani, akiwa ndani, ameagiza nchi nzima chama kiendelee kufanya vikao. Hivi ninavyozungumza, kesho chama cha Demokrasia tunakuwa Ngonga kesho, ambayo itakuwa ni tarehe, itakuwa tarehe 3. Tarehe 3 kesho tutakuwa Ngonga kwa ajili ya kwenda kukiimarisha chama kuhusu mchakato huu tunaoendelea wa usajili wa wanachama kidigitali. Kwa hiyo tunaendelea, tunataka Mbowe siku moja maamuzi yatakayomfanya Mbowe awe huru kwenye taifa hili, akute chama chake huku kinaendelea kwa mikakati vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaendelea kumuenzi kiongozi wetu, tunaendelea kuenzi viongozi wetu, lakini tunawaomba Watanzania wote kushikamana kuwa kitu kimoja, kutoyumbishwa na siasa zozote zinazoendelea kwa wakati huu ambazo zinatenga jamii fulani na kuiona jamii fulani kuwa bora. Sisi tunasema CHADEMA, Watanzania wote tunawaona kuwa bora kwa sababu ubora wao ulionekana kwenye katiba iliyokuwa inaundwa chini ya Warioba, na ndiyo tunayohitaji katiba hiyo iweze kuwa dira na njia kwa taifa letu. Kwa hiyo ndio msimamo wetu sisi kama CHADEMA, CHADEMA yetu, Kyela yetu. Kwa mfano kama Kyela yetu hii, tumewaeleza wana Kyela kwamba tukiondoa tofauti zetu za kisiasa, Kyela yetu inaweza ikajengwa vizuri kwa kuangalia mawazo ya watu wote. Leo tunajiuliza, walisema hatutaki kuona upinzani unaingia bungeni, hatutaki kuona upinzani unaingia kwenye mabaraza ya madiwani, hatutaki kuona upinzani unaingia kwenye serikali za vijiji. Sasa tunasema kama walisema sisi ndio tunaleta magogoro, tunaleta ugomvi, leo ugomvi na migogoro yao hii imetoka wapi? Inatoka wapi sasa? Inatoka wapi tena? Walisema tubaki peke yetu, inatoka wapi? Ndio waone sasa nchi inaingia kwenye hatua za ajabu ajabu, inatoka wapi? Wakati sisi CHADEMA tumekaa pembeni, wapinzani tumekaa pembeni. Ndio maana tunasema jamani, mawazo ya kila mtu, hata ndani ya nyumba, mawazo ya mama, mawazo ya baba, mawazo ya watoto ni muhimu kwenye nyumba ya kifamilia. Sasa Tanzania hii ni familia, huwezi ukamtenga mmoja kwamba huyu hafai, huyu anafaa, huwezi. Tanzania tuishi kama familia na tunahitaji hivyo sisi kama wana CHADEMA. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania kuunganisha mawazo kuwa kitu kimoja ili taifa letu lipate kwenda mbele.